Bona Yesu we. Nairobi yelele, Mombasa yelele, Kisumu yelele, Kampala Abuja yelele, Soweto yelele, Abidjan yelele, Kigali yelele, Kinshasa na Bongo yelele. Ah, Daddy Owen, eh?
Yes, I, yes, I. Kitu kinafahamika kama Foundation imepigwa naye Papa Dennis na Daddy Owen by the way, zikiwa zimesalia dakika 15 iweze kutimia mida ya saa 5 asubuhi popote pale ulipo msikilizaji. Hii ni 99.9 Reuben FM, station ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii. And of course naifahamika kama kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri, na kipindi wani ni Shine Show. Pale kwenye Facebook una search Reuben FM na like page. Kama hauja like page, unaachilia comment yako, nitakuwa naisoma baadaye. Una search Denson Moruri with the full stop, unaachilia comment yako pale chini, nitakuwa na fanya nini na naisearch pale, naangalia, alafu naisoma hewani. In the meantime, pale tuko pale kwenye Facebook Live on Denson Moruri. By the way, you can go and watch and as well you can listen. Alright, nilikuwa nimesema kwamba tutakuwa tunaongelea about forgiveness. Alright, generally forgiveness, and I've got some 2-3 things here about I'll share with you about forgiveness, alafu we'll call it a day. And as usual, as I always say kwamba in Shine Show we don't preach, we teach. Alright, so thank you so much wale ambao wananifuatilia pale kwenye WhatsApp. Nimemwona anaitwa nani, Mama Sivion. Mama Sivion, but Masi ama Masi Kerubo, thank you so much. Alright, generally kwanza tunaanza what's forgiveness. Alright, forgiveness is a voluntary process. Alright, is a voluntary process, yani ni ile kitu ambayo wewe unajitolea hiari yako, haujalazimishwa. Alright, is a in feeling, ile attitude regarding someone mwenye amekuoffense, ile venye attitude mtu fulani akikukosea, how do you feel about them? Alright, if you feeling positive inamaanisha kwamba you don't hold any grudge against them, but ukisikia uko negative minded about them, like unasikia tu wanakukwaza ukiwaona, jamani, unasikia unaumwa, unawashwa fulani, una mwasho fulani ndani yako, that means that you have not moved on ama uko na grudge nao, and that is, it means that you haven't forgiven them. Alright, so forgiveness ni ile voluntary, ile unaachilia tu, you let go. Alright, ile kujitolea, hakuna mtu anakupressure, hakuna mtu, ni yani ni kitu unatoka ndani yako. Right, hata unaweza kuwa umejifanyia, ulifanya vitu fulani maybe in life that you regret, and you've been trying to avoid this but it has never never worked for you, but you're always there. Alright, keep trying, keep trying. Alright, kuna vitu kama vile when you can't forgive, ama why you will never be forgiven, ama kwa nini huwezi samea mtu. One, kuna kitu kama the kind of apology you make. Alright, ile the manner. Unajua ukimkosea mtu alafu uende kuomba msamaha, kuna I can detect wakati umenikosea, ukikuja kuniomba msamaha, the manner you use, the language you use to say sorry na versus the way you do the things. Unajua nasema action speaks louder than words. Unaweza kuja niambie, "Denson, I'm very sorry nilikukosea," but after that what do you do? Alright, the manner, Ile facial expression. Hebu ni imagine umenikosea alafu unakuja ukicheka ukiniambia, "Denson, by the way, nisamee, nisamee." You get umenihurt but you are laughing. I'll never forgive you for that because I'm feeling unaniomba msamaha kwa mzaha. You are laughing na mimi I'm hurting, but wewe you are taking that forgiveness as lightly. I'll never forgive you for that. Even kama ni wewe msikilizaji, mtu akikuja akikwambia "I'm sorry" in that manner, of course utamsamea kishingo upande, unamwambia, "Okay, it's okay, it's okay," but ndani yako utasema this forgiveness was not genuine. So that's number one. Hiyo ni the kind of apology you make, the way you make it. Number two, kuna vile the outcome of the apology. Right? The outcome of the apology. Outcome of the apology is an example, eh? Umemkosea mtu, kuna yale makosa fulani ukimfanyia mtu they end up leaving a permanent mark in someone's life. Let's say you beat up someone, umpige mtu, umpige mtu, umpige mtu, labda umkate na shoka kwa kichwa, like umwekee scar fulani. Unajua ndio maybe anaweza kusamea in the meantime, but there's something that that person will never forget. Akijiangalia kwa kioo hivi anaona alama fulani kwa uso, anasema hii alama kama si Denson singewahi kuwa nayo. Alright?
Kama si mtu fulani singekuwa na. So in as much as I know kuna watu huwa tunakwaruzana on a daily basis, but before you take a step kumkosea mtu fulani, think about the result. Think about the All right. Think about the result. Think about what hiyo whatever you're doing to that person, hiyo impact itamake kwa life yake. So always be very, very, very careful on the impact you una measure. Let's say you are quarreling with someone, let's say your couples, muna argue. Unajua kuna watu wengine wanaona wakiargue na wewe una argue, you are yelling and they're yelling back, wanaona it's a sign of madharau. Maybe someone can decide even to hit you so that you can shut up. Ndio utaweza mpiga ukidhani unamnyamazisha, utampiga alafu pate umemuumiza. Ukimuumiza tuseme umemvunja mguu, na tuseme labda huo mguu siwahi pona, awe labda tuseme ni kiwete ama mguu wake ukateka kufanya kazi kabisa, that person, Yes. So that person, ule mse una trust sana. Alright, Sergeant anasema hapa, people these days don't mean what they say. People you trust most hurt you without the second thought. Forgiveness is honesty. True that, true that, my brother. So you get ile scar, ukimwekea mtu scar, that person feels it. Atakuwa akiangalia scar anasema kama si mtu fulani, kama si ningekuwa na mguu wangu uko sawa, kama si mtu fulani mkono wangu ungekatwa labda. You get? So the kind of damage you do to someone, you should be very careful. Kuna vitu unaweza avoid, especially these fights za kitotototo. Unapiga mtu kofi, unapata umemgonga, ameruka huko, amevunjika. Like if you were to avoid that, you be mature enough and move on, ungekuwa sawa. Alright? Alafu number 3, kuna vitu kama if you keep repeating the same mistake, no one will ever forgive you if you keep repeating the same mistake. Leo umekosea mtu fulani, umemkosea leo. Let's say, let me just use the couple example. You're cheating on your spouse. Umemcheat leo, atakusamea, right? Kesho tena akupate umcheat, atakusamea labda. Tena the other day atakusamea. But you see, if you keep repeating, itafika mahali mpaka atakuzoea. Itakuwa like, Denson anakuanga hivyo, acha baki hivyo. You get? You get? So unapata you can never this person can never trust you again because umemhurt several occasions. On several occasions una repeat, you keep repeating, you keep repeating, you ask. Unajua, in as much as we do things here, we usually give up, eh? Ndio utakuwa na ile roho ya kusamea mtu kila siku, unamsamea mtu kila siku, but there's a time will come that you'll give up on that person. Kwa sababu amefanya mpaka imekuwa too much. So nimesema number 1, the kind of apology you make. Number 2, the outcome. Nikaongelea pale kama if you leave a permanent scar on someone's life, that person, like me personally, I have a scar somewhere, nikiangalianga kwa kioo hivi nasemanga hii kama si mtu fulani singekuwa naye, na sitamtaja lakini najua anasikiza. So you get, like huwa inakuuma, but you ume let go, ume let go. In as much as ume let go, you have moved on, you are good, but that scar will always remain. It will be now part of your body. Like utakuwa unaiona hivi unasema hii scar iko hapa ni ya mtu fulani, right? So number 3 nikasema pale, if you keep repeating the same mistake, you'll never be forgiven. Someone will stop trusting you. Alafu number 4, hiyo ilikuwa 3. Number 4 sasa ni forgive yourself first, right? Before you ask for forgiveness, right? Before you ask for forgiveness, always learn to, okay, ni mtu fulani alikukosea. Start thinking of, okay, nilichangia aje ndio aje kunikosea? Alright? Nilifanya nini? Labda mimi ndio nilimtrigger, labda nilimtusi akanipiga enyewe. If you see that, you see wewe ulitrigger. Just look at what did I changia in this whole mess. Kama ulimtusi labda akakupiga, you need to forgive yourself. Then hata wakati anakuja kukuomba msamaha, mwambie pia mimi by the way, I'm sorry, kama singekutusi inge end up to fight. You get? Because you also changiad in that. Yani ulichangia pale ili mpigane. So always learn to forgive yourself first before you go out there to ask for someone for forgiveness. All right? Because remember at the first time nilikwambia forgiveness is an emotional disease. So if you hate me, get ama quick recovery. All right? Alafu that is the last one, how to forgive yourself first before you want someone to forgive you. Alafu pia kuna how to forgive someone who is not willing to say sorry. Kuna watu wako na roho ngumu, my friend. Mtu amekukosea, unaona hii yenyewe hii ni legit kabisa. Hii ni legit and he is the person who's supposed to come and say sorry.
But yupo tu, yupo tu. Una expect mtakuta, maybe mtakutana kwa barabara akwambie sorry, anakupata na kupita ni kama hajai kuona for like he has never met you, he doesn't know you. Right? Alright? How to forgive someone who is not willing to forgive you. Number one ni peace into the present. Peace into the present inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ukiona mtu akusamee, yani mtu akuji kuomba msamaha na alikukosea kweli, right? Let's say someone who cheated on you. Maybe it is the first time. Courtesy demands that that person comes and tells you, hey, my friend, I did this, by then nilikukosea, nisamee. But that person is not willing to come and ask for that forgiveness. So you put aside that. Peace into the present, it means that you make peace with your present times. Sasa hivi unafanya nini? Uko na amani kivyako, right? You don't follow what that person is saying. Ama you don't expect any sorry from that person. You forgive them hata kama hawajakusamea. So you always make peace with your present. Unasikianga mtu anakuambianga my past is hunting me. It's because some of the things that you did in the past ama vitu zingine ambazo wewe ulifanya mwenyewe hujaweza kujisamea. You tell someone that my past is hunting me. It's because you never made peace with your past. Right? Always make peace with your past so that and focus in the present. Wanasemanga ya leo unaweza yapanga, lakini kesho hujui what God's plans are for you. Alright? You can do something today but tomorrow huwezi jua mahali uko. Leo niko hapa, kesho utanipata niko kwingine. Jana ulikuwa mahali fulani. That's why you will never, you are always not the same. Kama ulitoka last year na this year kuna difference kubwa between you. So always make peace with your present and make peace with your past also, lakini focus on the present. That's what it means to be peace in the present. Alafu number 2, flip your focus from others to yourself. Alright? Ile unapata mtu you think you're always thinking of what the person is always thinking about you. Mtu alikukosea, unafikiria huyu jamaa sasa ananifikiriaje? Ananifikiriaje ama ameniweka aje kwa hiyo heart yake? When you stop focusing about that person, yeah, yes alikukosea, you're expecting a forgiveness from him or her, but hajakuja. You should not dwell in thinking about when the person will come to ask for forgiveness. Always focus on yourself. Think positive about yourself. Okay, sema by the way, okay, someone cheated on me. But it only means that I'm too good for them to have me. So always focus on yourself. Just stop minding the other. Alafu number 3, kuna the responsibility for your feelings. You take charge. Alright? Unajua anasemanga, unaweza kuja uniambie Denson, mimi niliacha kitu fulani. Let's say it's an addiction that you have been trying to escape. Niliacha addiction fulani. Nitakuamini kwa sababu mimi huwa sitembei na wewe ama siishi na wewe labda. Niliacha kitu fulani, niliacha pombe, niliacha sigara, niliacha kitu fulani, niliacha wanawake, hata wanawake ni addiction by the way. So you get, unaweza niambia uliacha, but unajua you can never lie to yourself. Because wakati uko peke yako, that's when you start. Kama ulikuwa na addiction fulani, kama unafanya vitu chini ya maji, unajifungia kwa nyumba, unafanya mambo yako, kama ni pombe yako unakunywa, kama ni sigara yako unavuta vizuri, unamaliza. You see, you will be lying to me that Denson niliacha. Mimi nitakuwa ninaambianga watu by the way, mtu fulani na fulani, let me use a, okay, mtu fulani na fulani aliacha. Right? Aliacha kitu fulani. But deep down you'll never lie to yourself, because wakati uko peke yako, that's when you know kama uliacha kitu fulani. Let's say when you're in a dark room, that's when wanasemanga an idle mind is the devil's workshop, eh? So that wakati unakuanga at peace, uko peke yako, that's when the devil tries you. Wakati unasemanga, una proclaim that nimeacha addiction fulani, nimeacha addiction ya sigara. So wakati uko peke yako, that's when ndio unasikianga, unaanza kusikia cravings za sigara. You want to do this. Like if you try to fight that feeling and not fall into that temptation, then it truly means that you have moved on. But ikifika mahali unasema, lakini hata nikivuta, si niliambia Denson, Denson atajulia wapi? Unaona, umefanya chini ya maji. You are lying to me, you are lying to yourself, because mimi nitakuwa najua uko sawa, but kumbe wewe unajidanganya. So take charge of the thoughts that crosses your mind. Always think positive. Kama msee amekukosea, stop thinking about them at oh, sijui wanakufikiria aje. You can even hadi unaanza kupiga ile hesabu ya the amount of hate they have in you. Focus, be positive about yourself.
Right? Just tell yourself that yani you are too good for them, alright? Alafu number 4, kuna pia on your path. Hii ni when you're taking someone na mtu ako Owning your path ni hiyo, it's the same as focusing on the responsible ama ile kufuata feelings zako. Owning your path, you walk your path, mind your own business, right? Always mind your own business. Alafu pia stop looking at the to feel slighted. Ile unajifeel unakwanga tu victim. Huh? Ile mtu akikukosea, you are always taking the victim part. Unasema, oh, mimi basi, mimi inaonekana makosa ni yangu, inaonekana makosa ni yangu, mimi ndio nilitrigger tukakosana. Always think, like always forgive yourself, right? Alafu pia how to forgive now. How to forgive, kuna process ya how to forgive. Number one is to uncover your anger. You can take a pen, take a book, andika chini ni nini ile kitu ambacho huwa kinakusisimua, what makes you, ni nini what do you hate about the person who offended you, alright? What do you hate about this person? Like ni nini inakusumbua ndani yako? Write it, shout it, share it with someone. Like ukishamwambia kuna mtu fulani by the way alinikosea and alinifanyia bla bla A, bla bla O, bla bla B, do that. Share with someone. You'll find someone atakuongelesha. Maybe he's your personal friend, your spiritual father or mother. Like mtu akikuongelesha, you share that idea, you share that pain. In as much as mwenye alikukosea hajakuja, but you're sharing the pain with someone else, hiyo kitu inatokanga tu, inatokanga tu. Alafu pia decide to forgive, make a decision. Sema by the way, nataka kumsamea mtu fulani, nataka kumsamea mtu fulani, mtu amenikosea for a long time, forgive them. You always make a decision, because in forgiveness is like an addiction. If you don't make a decision to forgive someone, you'll never forgive someone. But if you today sema, nani amenikosea na tumekuwa hatuongeleshani for the last 3 years, today I'm declaring that nimeachana na mambo mengi, the next time I'll find this person nitamsalimia, anijibu asinijibu, it's okay. Unajua, alafu hakuna kitu kizuri ama kitu kinauma when someone amekukosea alafu you just laugh with them, na anajua kabisa alikukosea. Unajua this person unamchanganya kwa sababu anashangaa, huyu jamaa ananiplania nini, ananiplania nini? But deep down in you, wewe ulisha move on, uko tu sawa, you don't hold any grudge against them, you just okay, alright? Alafu pia release from the emotional prison, yani hiyo kujirelease, that now sharing. Ukijishare una relieve yourself, like your heart stops being heavy, heavy burdened, alright? Alafu pia last but not least, tuangalie some of the Bible verses ambazo zinaongelea kuhusiana forgiveness. Alafu we'll call it a day kwa sababu naona mida ya saa 5 imefika, time inaenda mbio sana. Na kitabu nitasoma cha kwanza hapa ni Colossians ama Wakolosai 3:13 ama 3:13, Colossians 3:13. Okay, acha niangalie hapa. Where is it? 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 Wakolosai 3:13. 3:13 inasema vipi? 13 inasema mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamea nyinyi, vivyo na nyinyi. Alright? Forgive your enemies, ama forgive yule mtu amekusamea the same way you told God to forgive you. We always sin against God on a daily basis. We always do things ambazo si mzuri, hazimfurahishi Mungu, but we always go and tell him, mazee Mungu wangu, najua hapa nilikosa, nisamehe. You see, the same way you tell God to forgive you on a daily basis and you expect to be forgiven, that the same way you should always try to forgive whoever who offends you. Alafu ya pili hapa kuna Matthew ama Mathayo, kuna 6, alafu 14 to 15. So Mathayo 6:14 hadi 15. 14 inasema hivi. 14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea. Alright? If you forgive someone who offends you, even the God in heaven will always forgive. Kuna ile saying inasemanga kwamba usilale, don't go to bed holding a grudge against someone. Alright? That's when you pray to God. Hata ile the Lord's Prayer, alright? Iko Matthew 6:9. Inasemanga, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, Kuna mahali pale inasema forgive us, forgive our trespasses as we forgive those who trespass against us. It's in there. You should, before you pray to God, you want to tell God about some your problems. Just check, do you have a problem with someone else? Yes, you do. Samea that person. Kama hata kaja kuja kukuombea msamaha, mwambie, tell God, with nani alini cross line yangu, ndio nimemsamea. Let go. Before you tell God what you want God to do to you, first forgive. Alright? Alafu pia kuna Isaya ama Isaya 1:18. Acha nitafute 1:18, Isaya 1:18. Hiyo ni Old Testament. Right. Isaya 1:18 inasema hivi. Acha niangalie Isaya 18. Alright, inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zinapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Yani sufu is something clean, very clean. When you take una, when you know that you have offended God, si lazima kuwa umeoffend binadamu. Kama umeoffend God, God is always willing to forgive you. Is always willing to forgive you. I'm looking for a verse ile inasemanga forgive someone for 77 times, something like that. Where is it? Where is it? Where is it? Like, I hope it's the one. 11:25, Mark 11:25 ama Maricol. Kuna hapa 20. Nasema nanyi kila msimamapo na kusali, samea mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenyu aliye mbinguni awasamee nanyi. Alright, ama awasamee makosa yenyu. Always forgive. Always forgive. Alright? And I hope that you've learned two or three things on today's topic, and I wish you the best in your process of forgiving someone. And remember, I said, and I repeat, hate is an emotional disease. So if you hate me, quick recovery. Right, namwangalia hapa Sergeant Ledira Botera anasema vipi? Anasema people say these days don't mean what they say. People you trust most hurt you without a second thought. Forgiveness is honesty ama honesty. Yani anamaanisha it's kuwa, yani ile kuwa true, lugha ya mtu anasema ni kuwa true, right? Kuforgive ni kuwa true, yani you are true to yourself. You are true to yourself, unasamea mtu. Si ile unamsamea 50-50. There's no 50-50 in forgiving someone. It's either umesamea mtu ama hujamsamea. It's either hakunanga sijui ati there's no shortcut in kwa kusamea msee. You not get like you have to, kama ni unamsamea unamsamea, kama umsamee ati acha nimsamee kidogo, hakuna kidogo. Kama hujamsamea hujamsamea, hiyo kidogo umebakisha bado, hiyo ni chuki. Alright, so I wish you all the best in your process of forgiving someone, and I'll be very very pleased nikisikia mtu fulani amechange perspective yake about the other person. Alright? Alright, katika dakika 8 baada ya saa 5 asubuhi msikilizaji, na kufikia hapo namaliza topic yetu kwa leo. Up next tunaingia na msanii wetu wa siku ya leo. But in the meantime tupate nikuchezee ngoma gani leo? Acha nikuchezee hii Power Power by Size 8 na Wahu. Utakuwa narejea baada ya muda usio mrefu. Naitwa kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri, na hii ni 99.9 Reuben FM, station ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii. And of course kipindi wani ni Shine Show. Tuko tunaingia kwenye second hour kama namna this. I'll be right back. Kuangalia team Facebook Reuben FM na like page kama hoja like page. Denson Moruri na like page kama hauja like page. Alafu 0797146710 ama ukipenda 0797146710 is the number to talk to me. Tuko SMS, tuko WhatsApp, na pia unaweza piga simu nisikie sauti yako ama vipi? But in the meantime, Size 8 na Wahu anakuambia power power.
Size 8,